Mkungu. Kuna napata mwenye 100,000, 200,000, na siku mbili naenda tena. Hivyo nategemea na magari yanavyokuja. Sasa nilivyokuwa naishi huku, siku moja niko kwa Ima rafiki yangu alikuwa anakaa pale Buguruni, Sheli pale Chama, alipanga pale. Basi kuna matangazo kanapita ya gari. So sijui kesho kutakuwa na mtaa kwa mtaa, atakuwepo Dida, atakuwepo Sunani. So sasa mimi nimelala kwa mshikaji wangu. Kweli kesho yake itangazo nilisikia kesho yake mchana hivi kwenye saa 6 saa 7. Mshikaji wangu ananiambia bwana, kuna watu wamejazana jazana hapo tu tukashangae shangae. Nikamwambia wapi? Akaniambia jana kuna gari ilipita PA ilikuwa inaeleza hivyo vitu. Akaniambia twende. Sasa hiyo ndio safari yangu ya umaarufu. Maana mimi Zari na story ndefu, nikiwaambia hatutamaliza.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye nimepitia katika vitu vikubwa sana. Watu hawezi kuelewa. Ndio maana hata sasa hivi chochote kinachonikuta mimi nacheka tu. So nikatoka nikaenda pale na mshikaji wangu wa jana. Sasa Dida alipofika pale akawa na ile segment yake inaitwa Makavu Live.
Mm.
Kwamba unapanda kama una kitu unaongea, ukiongea mshindi anapata soda, carton, t-shirt, cap pamoja na kalenda.
Mm.
Basi sasa kuna wanawake wamepanda wakatusuhuza sana wanaume. Suhuza sana, si unamlea, si una nini, si una nini, fadhiliki, si una nini. Waliongea sana wanawake. Wanaweza amini wanawake walituzidi pale. Sasa Dida akauliza, kwani hapa hamna mtu mwanaume aje kuokoa jahazi la wanaume wenzie? Mbona wanaume wanashambuliwa sana? Mimi ndo yani from nowhere na machungu hapo ya mapenzi, na machungu hapo ya kufukuzwa na dem kuachwa. Nikajikuta from nowhere nimefika kwenye ngazi ile gari.
Mm.
Jamani ikapatikana. Nikasogea pale na nakumbuka watu ambao watafuatilia hii clip ilitembea sana.
Mm.
Nikawa nimegeuza cap nyuma hivi, nimevaa t-shirt ya mikono mifupi ina sungula sungula wengi sana ya pink.
Mm.
Nikapanda pale. Kupanda kilichotoka hapo najua Mungu, mimi hata sikumbuki nini ambacho nilizungumza.
Mm.
Kikweli nilipigiwa makofi makubwa, wanaume walikuja wakanibeba juu juu, mimi ndo mshindi wao. Hamna mwanamke aliyepanda Zari baada ya mimi.
Mm.
Niliwapa kubwa kuliko. Ndio sababu ya kwanza watu kumwona Kumbuka anachamba. Ilikuwa ni hiyo clip ambayo ilitembea sana hiyo video.
Mm. Mm.
Unaona vizuri kipindi kwa mimi situmii Instagram.
Mm.
Na kisimu changu kiswaswadu tu. Basi mimi nikajua nimesema pale nimekuisha.
Yamekwisha.
Unaona vizuri.
Mm.
Basi nikatoka zangu. Sasa kumbe bwana Dida alipokuwa anazunguka kwenye sehemu zake zingine, sio Manzese, sio Kigamboni, kukawa na watoto wa kiume wengine sasa nao kama nimewapa nini ujasiri, unaona wanatoka nao wanaongea. Dida akasema kwani tusiwasindanishe hawa? Namkumbuka kakaangu na miungu. Na jina lake na miungu, jina lingine limenitoka kakaangu. Alikuwa pale pale Radio Times. Namkumbuka kakaangu Msangi walikuwa pale, ndio alikuwa ya coordinator au event. So baada ya kutokea hilo sasa wakasema bwana tukishindanisha wanaume wote sehemu zote, lakini mbona huyu tunamwona ana kitu, tumtafuteni huyu. Kweli Dida akaingia hewani akasema jamani, tunamtafuta mtu ambaye anaitwa Kumbuka.
Mm. Hewani huko.
Hewani hapo sijajulikana jina la dokta, ni Kumbuka.
Mm.
Alikuwa sehemu fulani sehemu fulani, sauti yake ni hii. Basi mimi sina hiyo wala lile, niko nimekuwa natafuta, niko zangu Morogoro kwenye ndizi zangu za udalali.
Mm.
Sasa mshikaji wangu akanipigia simu, bwana watu wanakutafuta huku, natafutwa kuna nini? Unaona kweli katika kuuliza uliza nini, mshikaji wangu akapata namba Dida, akamtumia Dida namba yangu. Akamwambia bwana samani, mimi naitwa Dida, bwana tulikuwa na wewe kwenye jambo fulani. Nikamwambia nakumbuka. Akaniambia sawa, sisi tunakuomba usini Times. Nikamwambia mimi si shida, mimi naishi Morogoro.
Mm.
Kwanza nikija kwako maokoto vipi kwanza?
Mm.
Napataje? Akaniambia mimi nakupenda ukiongea tu wewe uogopi kitu mkavu. Hivyo yani mimi nilikuwa ni mtu ambaye chali chali napenda kuchekesha watu.
Eh.
Basi akaniambia sitakutumia nauli. Siku fulani uje. Kweli nikatumia nauli, nikafika kwa rafiki yangu tena Ima akanipokea, akatutoa na bodaboda yake tukafika zetu mpaka pale Kawe.
Mm.
Sijui radio, sina uzoefu na sote na radio.
Experience una mm.
Sawa. Nikafika paka pale nikamkuta Dida. Sasa tukafanya mashindano wanaume tukabaki watatu. Na nakumbuka mwanaume wa kwanza nilikuwa ni mimi, mwanaume wa pili alikuwa ni Pilau, sasa hivi tunajulikana MC Pilau.
Mm.
Alafu watatu alikuwa marehemu amefariki anaitwa Hafidhi Alawi, alikuwa anakaa Kigamboni.
Mm.
Hao ndio walikuwa na midomo kuliko kuchuana sasa.
Mm.
Basi sasa ikawa unaitwa studio, tunashindanishwa pale studio. Alafu wasikilizaji wanapiga Kula pale, wanatoa kula zao za maoni. Basi kaja yule wa kwanza Pilau, nikamwambia Dida usinifananishe na huyu, huyu ana udata, wakakata udata. Mimi siongee na mtu mwenye udata.
Mm.
Bwana alikuwa na kisembe.
Mm.
Aise. Wasikilizaji, nilimfumua yule bwana hewani.
Mm.
Kwanza cha kwanza watu ambacho walikipenda hata uongozi wa Radio Times kwamba sijawahi kutangaza.
Mm.
Walijua bado nitatoa boko la lugha mbaya hiyo.
Mm. A1.
Yaani kwamba huyu mtu mbona anajua kuficha maneno, hata maneno ya tafsida alikuwa anayajua kuwatafutia tafsida makali.
Mm.
Kwa hiyo ikawa wamependa. Mtu wa kwanza nikamwanza kula nikamshinda, mimi pata kula zaidi 100 na ngapi, sikapata kula 50. Nikampiga pale, akamwambia bwana huyu kwenye shindano mshindi Kumbuka. Akaja mshindi wa huyo mshiriki wa pili. Huyo sasa ndo kanamhofia kwa sababu yeye alikuwa mzetu ana mambo ya kwenye udau sio kutuma salamu sio nini. Kwa alikuwa ana uwezo, anajua radio vizuri. Mimi sijui hivyo vitu. Mimi muuza ndizi dalali huko.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikatokea pale. Mimi nikaja yule mtu naye, kumbe naye akawa ananihofia mimi sana, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo. Nikaja nikamshona kisawa sawa. Kumshona clip sasa zikawa zinatembea. Uongozi wa Radio Times kupitia mkurugenzi Leule Nyaulawa, Amani Misana, wakasema hapana. Huyu mtu bwana inabidi tumtafute. Mbona kama ana kitu akikaa hapa kwa Dida. Kweli nikawa mimi nikatafutwa, nikamwambia basi mimi sikai da kama nilivyowaambia. Wakasema hapana, sisi tunakuhitaji wiki mara hii mara moja. Kwa kila Alhamisi watakuwa wanakuja studio. Kwa kila Alhamisi zali mimi nikawa nakwenda studio.
Studio.
Natoka Morogoro na abudi asubuhi saa 12 nakuja hapa saa 3.
Mhm. Mm.
Sawa. Naingia pale kipindi kinaanza saa 6. Kilikuwa kinaanza saa 6 kwa siku saa 6 mpaka saa 10, kitu kama hicho. Mitikisiko. Naingia pale na kumbuka kipindi hiko ndo Bihindu marehemu anatoka pale, kuna segment ilikuwa inaitwa Mchalazo.
Mm. Mm.
Sasa zile talanta zangu zikawa nasema huyu anakava kwa kwenye Mchalazo. Na kweli Mungu mnyonge mnyongeni.
Mm.
Nikipewa mimi kitu sifanyi ajizi.
Mm.
Nilikifumua.
Mm.
Kipindi nilifanya juu chini chini juu. Basi watu wakaomba ushabiki mkubwa hapo kwa kupendwa na watu. Hii bwana huyu mtu anaongea vitu vya kweli. Kipindi kwa mimi sina Instagram, Dida ndo anapost kwenye Instagram yake.
Mm.
Unaona? Watu wakamshauri kwa nini bwana msimwambie Kumbuka atafute simu. Nakumbuka simu ya kwanza nilinunuliwa na Dida. Hizi Dida Mchopsi.
Dida huyu huyu. Mm.
Alinunulia simu. Akanunulia simu ndo ya kwanza mimi kutumia smartphone. Basi akanunulia simu akaniambia bwana kuna vitu vyako watu wanakupenda, una mashabiki wengi Belgium. No, alitumiwa hela na dada mmoja kutoka Belgium. Akasema mimi sijamfuatia kwenye page yake mbona simjui? Akaniambia ana page. Kwa hiyo akaniambia nimetuma hiyo hela, mnunulie simu. Sisi tunapenda sana huku. Kwa hiyo sasa ndio ikawa hatua ya kwanza kuingia kwenye radio, kwa kwamba unaingia kwa kila wiki mara.
Mm.
Baada ya uchangamfu wangu na kuonekana pale nimeenda nimekava ile nafasi.
Mara moja.
Na nikawa mimi nikija wa moto.
Mm.
Yaani mimi yani itakayonikata labda hivi sasa ni saa 9 kamili.
Mm.
Unajua hapo ni lakini mtu ambaye pekee anaongea siombi maji wala simezi mate.
Mm.
Basi watu wakawa wanapenda hiyo talanta yangu. Nikawa kila nikija na vibwagizo tofauti tofauti, leo nimeongelea familia hii, leo nimeongelea hivi, leo nimeongelea hivi. Usani nikiongelea mapenzi watu wakajua naongelea mapenzi, labda mtu ananiambia, lakini ndio maisha yangu mimi niliopitia misukosuko ya mapenzi. Kwa hiyo ananifanya niwe jasiri wa kujua vitu vingi sana vya mahusiano. Basi ndio jina la Dokta lilipoanzia. Huyu sikumbuka kwa sababu anaongelea sana mapenzi, tumpeni Dokta Kumbuka.
Kumbuka.
Kwa hiyo hili Dokta mbele nilipo ni la heshima wasikilizaji.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ehe, heshima wasikilizaji. Kwa hiyo ikawa hivyo, nikawa na baada ya hapo sasa wakanogewa, nikaambiwa bwana inabidi uingie tu full Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa.
Mm.
Ofisi ikanikopesha fedha, mimi nikaa Dar es Salaam nikapanga pale Kinondoni mahakamani.
Mm. Chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Mm.
Nikalaza godoro langu chini na kapeti, nikaanza maisha yangu pale.
Mm.
Naenda kazini, narudi.
Mhm.
Basi nikawa natengeneza marafiki wa watu, jamii tofauti tofauti. Ndio watu wakanizoea, na mimi sasa nikaanza kujipata vizuri. Katika kujipata mjini ndio hapo umaarufu safari kaanzia hapo kujulikana Kumbuka mpaka leo Dr.
Mm.
Kumbuka.
Kwa hiyo Kumbuka aliyekutambulisha katika ulimwengu huu ambao uko nao ni Dida Mchops.
Kabisa aliwezi kufichika Dida Mchosi pamoja na Radio Times FM.
Mm. Radio Times.
Ndio wao ambao zao la Kumbuka. Yaani hilo ni zao la Kumbuka ambalo haliwezi kufichika.
Mm.
Hata watu ambao historia wakiona wakipita kwenye mapito watajua kwamba Kumbuka ameongea ukweli.
Mm.
Na sitakosa kumwambia thank you very much kwa sababu ndo amekuwa Kumbuka huyu wa leo.
Yeye ndo yani yeye ndo alimfanya, alimbrush Kumbuka.
Yes, alimblash vitu vingi sana kwa sababu narudia tena sikuwa na uzoefu wa kujua radio nataka nini, hewani uweje, lakini akaniambia hiki usiseme, hiki sema.
Mm. Mm. Hakuwa mchoyo Dida huyu.
Hakuwa mchoyo wala siwezi kumzungumza kwa mabaya.
Mm.
Mwanadamu Mapungufu hayakosi. Hata mimi pia na mapungufu yangu, lakini kibinadamu ana asilimia katika maisha, kumbuka ana asilimia 50.
Mm. Mm. Mm.
50 kumbuka zake mwenyewe. Na sio 50 hii peke yake, 50 jumlisha Radio Times FM ambao ukiachana yeye alinipa brand yake pale kutembelea, lakini radio ilinipa himaya kusikika kwa watu tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ana mema yake.
Watu wengi, watu ambao wamewasupport, kwa sababu hata nakumbuka mara kibao baba yangu hapo chini GM Abdallah Mrisho ananiambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.